Nimekuuliza hii simu unaikumbuka?
Ya, naikumbuka bosi wangu. Hii ni iPhone 13 Plain.
Ulimuuzia nani?
Anauzia wateja wengi sana kwa sababu mimi na simu nyingi sana eh.
Eh.
Nina iPhone, nina Google Pixel, nina Samsung.
Ah, usinitajie kampuni zingine. Mimi nazungumzia hii simu iPhone.
Hii ni iPhone 13 ndio.
Umesikia? Sasa mimi nachotaka kujua, ulimuuzia simu Mamatu?
Ndio.
Mamatu si ndo alikuja hapa?
Mama watu ndio, namkumbuka mama watu ya, nilimuuziaga hii simu ndio, ya.
Eh. Unamkumbuka?
Ndio.
Alikwambia kama ana mume wake, si ndo maana? Sasa mimi ndo mume wake.
Ndio.
Sijataka mambo hayo mengi.
Ah, karibu sana bosi wangu, karibu sana, karibu.
Umeona? Au usinikaribishe. Mimi sio ndugu yako, unaanza kujifanya unanyenyekea. Nachotaka kujua kwenye hii simu, mpaka unampa hii simu.
Ndio.
Kwanza nilimtuma achukue simu ya kawaida.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini wewe ukaja ukampa nini? Ukampa hii simu ambayo lengo halikuwa sio hili.
Ndio. Ndio.
Ukamwambia sijui unamkopesha, zeni atakuwa analipa taratibu.
Ndio.
Mimi sikumtuma hivyo. Usitaka tena shetani ajinue.
Ndio.
Sijataka nilete vurugu.
Ndio.
Ila nimekuja kwa hekima.
Ya, ndio bosi wangu, ndio bosi wangu.
Umeona? Angekuwa tu mtu mwingine tena angejifanya.
Samani mara moja, samani saa moja wananispect.
Wanataka shetani ajinue. Unaona mpaka unakuja kumpa hii simu mamatu.
Bosi. Tupo Kariakoo Dar es Salaam hapa, mtaa wa Agrey.
Nilikwambia umpe simu ya kawaida au umpe iPhone.
Nyuma jengo la China Plaza, kuna jengo limeandikwa Agrey Plaza.
Nataka mtu aongee aonekane na maneno.
Ukifika tu hapo nipigie simu bosi wangu.
Mimi sitaki ujinga kwenye mambo yangu.
Karibu sana.
Umeona kama hicho ulichokifanya, hizo ni dharau. Unajua kwamba hizo ni dharau.
Ah, dharau. Ah, ndio maana nimekuomba samani.
Kimsingi ilitakiwa unisikilize kwanza.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu hii simu bado hatujaimaliza hata hela. Umeona?
Ah, ndio.
Hatujamaliza hata hela. Kwa hiyo sidhani kama biashara imeshaisha.
Ndio, sawa. Lakini alianza kufanya rejesho.
Wewe kwa nini unaanza kuongea na simu wakati sijakataa.
Alianza kufanya rejesho lakini.
Kama alikuwa ameanza kufanya rejesho, kwa nini mmemfungia hiyo simu?
Ndio. Ndio. Ah, basi hajafanya marejesho. Unajua usipofanya rejesho ni mfumo wa automatic unajifunga moja kwa moja.
Mimi ninachotaka kujua, unajua unanichanganyisha sana maelezo. Kwanza meneja wako yupo wapi? Meneja wako mwenyewe yupo wapi?
Na mimi mwenyewe ndio mhusika.
Wewe ndio KB mwenyewe.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini unakuwa unafanya unakuwa na tamaa? Mama yetu ulikutana naye wapi?
Kwa nini tamaa gani tena? Nikutana naye Instagram, alinicheki Instagram, aliona tangazo langu Instagram.
Ukamwambieje?
Nikamwambia afike hapa Kariakoo.
Yaani nyosha maelezo. Usio unapenda kujingatangata, nyosha maelezo.
Ndio. Ah, ndio bosi wangu, ndio.
Ueleweke.
Nilimshauri, yeye alikuja hapa akaniambia kwamba anatamani simu yenye kamera kali kwa ajili ya kushutia.
Ah.
Nikamshauri kwamba iPhone.
Kwanza Instagram na hii kwenye huu ofisi ni ofisi mbili tofauti.
Ah, ni ofisi moja. Hii ni ofisi yetu kubwa ambazo mteja tukikutana naye Instagram tunamwelekeza ofisi.
Ambazo
Yaani sisi tuna ofisi kabisa ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo unakuja kabisa kabisa ofisi. Sisi sio matapeli wa mtandaoni. Tuna ofisi kabisa. Unakuja tunafanya biashara. Yaani biashara ni ofisini kabisa.
Simu niliyomtuma mama tu hapa mnauza mnakopesha tu iPhone au mnafanya?
Tunapokopesha iPhone tu ndio.
Simu zingine hazipo.
Zipo iPhone zipo, Samsung zipo.
Sasa kama simu zingine umeona unavyojichanganya.
Ndio.
Unauza simu zingine za kawaida, si zipo?
Ndio, zipo bosi wangu.
Mpaka ukaja ukampa iPhone wakati hela yenye nilimpa complete mamatu. Kwamba kachukua hii simu complete.
Ah, nilimshauri.
Nilimpa. Sijakataa, imetusaidia.
Ndio.
Umeona? Ukampa hii iPhone kwamba si ndio ina kamera nzuri?
Yeah, of course. Yeah.
Hatujakataa. Umeona? Hatujakataa. Tumeshashutia.
Ndio.
Kimsingi ilitakiwa utupe taarifa kwamba tunaomba mtoe hivyo vitu vyenu, tunataka tuifungie hii simu. Kwa nini mnaifungia simu bila kutoa taarifa?
Ah. Sasa huo ni mfumo.
Hivi nikija nikauita uongozi hapa, waje, unadhani watakuelewa?
Ah, huo ni mfumo.
Unadhani watakuelewa huo utapeli unaokuwa unatufanyia?
Huo ni sio utapeli.
Hajalipa, kwa nini mtupe taarifa mapema? Kwa nini msitupe taarifa mapema? Ina maana wewe umeshaona kwamba tayari nina watu. Tayari nina watu mimi, na watu wanaonizunguka.
Hapana. Hapana.
Mimi sijakataa, mimi mwenyewe nina watu wangu. Tena wengine wapo wameshikilia nyadhifa kubwa. Mpaka unakuja mtu unamhudumia simu. Sijakataa.
Ndio.
Mpe maelekezo yaliyonyoka. Mpe maelekezo. Yule mama yetu ni mke wa mtu. Usizani hii kulipia iPhone mimi eti ndio itanishinda kutoa hela yote au nadhani mpaka tunatoa hela nusu nusu kwamba hela nyingine ilishinda. Ungemuuliza mama yetu, akati baba yetu analeta mali, alitoa ng'ombe nusu nusu.
Ya.
Nilipeleka ng'ombe complete.
Ah.
Nilipeleka mali complete.
Ndio.
Hayo au maduveti ya shangazi yote nilikuwa nimepeleka. Nachotaka kujua mpaka mnakuja mnaifungia simu. Kimsingi ilitakiwa mtupe maelekezo. Ndio maana nikasema nataka nikutane na meneja wako.
Huo ni mfumo KB ndo mimi mwenyewe bosi wangu.
Nikutane na KB mwenyewe. Umeona?
Huo ni mfumo automatic unajifunga yenyewe.
Mfumo automatically kivipi? Mfumo automatically kivipi? Akati anakuja, kwa nini usimwambie kwamba kama ukicheleweshwa anipe taarifa iliyonyoka? Mpaka unakuja unaanza kuifungia simu bila taarifa ya msingi. Ina maana wewe KB umeshaona kwamba saizi una watu. It means unaifungia simu, unajua hatuna cha kukufanya. Unajua hatuna uwezo wa kufanya chochote. Ndakubatua akili kukae sawa. Na kuelekeza una meza mate. Na kuelekeza una meza mate KB. Wewe unadhani kwamba unaweza ukanimudu? Mimi ni kabla ya mama yetu nilikuwa nimeoa mwanamke mnene zaidi yako. Mwanamke alikuwa na manyamanyama, alikuwa hawezi akanisumbua. Sasa unaanza unadhani unaweza ukanitisha? Unadhani unaweza ukanitisha? Nachotaka kujua mfumo wa kufungua hii simu bila maelekezo yote. Usione unageukia huko, umesikia? Usione unageukia huko kama unadhani kama unanimudu. Umesikia? Mpaka unakuja unaifungia simu bila utaratibu. Kwa nini usitoe taarifa mapema? Yule mama yetu ni mke wa mtu. Inatakiwa utambue ni mke wa mtu. Kwenye ile simu vina vitu vingine vya ndoa. Kuna picha zingine za uso wewe kijana. Utalipa mwenyewe. Utalipa mwenyewe. Kwa hiyo kwa nini unajifanya kama vile unataka shetani ajinue? Shetani atajinua, atakubatua akili itakukaa sawa.